Sifu Mungu wa Israeli, twapenda kukushukuru na kukuinua. Umekuwa mwema kwetu sisi wote, na hasa kwa dada yetu kumleta safari refu hivyo. Jehova Mungu hata kumpea siku Baba umemtengea kurudi katika madhabahu hii. Twakupa sifa na shukurani. Tuomba Baba yetu ukamtumia siku ya leo. Asante kwa bahasha iliyoko mikononi. Amesimama Mungu wa mbinguni na ili kuvunjavunja mapepo zote na kazi zote za ibilisi. Hii bahasha Mungu wa mbinguni inapomtetea Jehova ikambadilishia hali na kumbariki katika jina la Yesu Kristo. Hata vile ameenda kunena neno, Jehova Mungu ukamtumia kama chombo. Baba yetu wa mbinguni, ni kwa sababu wewe ndiye maji na yeye ni mfereji. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Tupigeni Bwana makofi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe. Nimewamisi. Sijui kama nyinyi mmenimisi. Bwana asifiwe. Hata ukienda nyumbani, mtu huwa asahau nyumbani. Bwana asifiwe. Bado una kwenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa si ni kwetu, na si ni vizuri kurudi nyumbani, usalimie watu kisha urudi kazini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi ninashukuru Mungu kwa sababu nilitoka na baraka za mahali hapa. Bwana asifiwe. Huenda ningelikuwa mkatili singerudi. Kama singetoka na neema ya maombi ya hapa, ningechanganyikiwa upande hiyo. Lakini kwa sababu ya neema ya maombi ya hapa, na wakati tulikuwa tunashikiliana pamoja, nikiambia mchungaji na niko hivi, niko hivi, niombee. Bwana asifiwe. Maombi mengine pia ni siri. Bwana asifiwe. Sio ya kushinda ukipayuka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nilikuwa namwasilisha mtumishi wa Mungu, maana nilijua hata itendeza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Wimbo huu wa mwisho ambao wazee wameimba, nimesikia umenibariki. Na sijui kama uniwekea tu hata kama ni stanza tu moja na chorus peke yake tu, peke yake, kwa sababu hatuwezi mtumikia tukiwa watumwa. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kumwambia na kumtukuza Mungu wakati uko hai. Bwana asifiwe. Asifiwe. How? Unaweza si ni umwimbie, kwa sababu ni dhabihu unatoa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Dhabihu tu si kutoa pesa ambazo ziko nazo. Dhabihu ni kujitolea hata na kwa mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwimbia pasipo maringo, unapomshukuru, unapomwabudu, Bwana Yesu asifiwe, hiyo ni ibada tosha. Bwana asifiwe. Hiyo ni dhabihu ambayo umepeana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dakika ambazo umepewa nafasi kidogo ya kumtukuza Mungu, mtukuze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio unaona mimi sijakataa kusimama kwenye madhabahu, maana ninajua hii ni chance nimepewa na mtumishi wa Mungu ambaye amenilea hapa. Bwana asifiwe sana. Amenipa nafasi, na Mungu akubariki. Akubariki mtumishi wa Mungu, kwa sababu si wengi wengi tungeliingia, lakini hata tusipewe nafasi mahali. Bwana asifiwe. Lakini umeona ni vyema na ukanipa nafasi hii. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ninashukuru Mungu, watoto wangu ni wazima, niseme kila mahali mtu hapo anashukuru Mungu. Na niliambiwa nikuje niwasalimie. Kwa hivyo pokeeni salamu za familia yangu. Njeri ni mzima mpaka anatamani kukuja. Niambie nimemiss pastor. Nimemiss pastor. Bwana asifiwe. Na washirika pamoja na maombi ambayo tumeomba na wewe, ninaona one ingine kwa ingine Mungu anaenda akitimiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ametutimizia. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake na kwa sababu ya kunilinda na kunihifadhi. Tuingie kwa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini neno la Mungu ni mpya kila siku. Bwana asifiwe. Haijalishi lilinenwa jana, haijalishi ndio umesikia asubuhi ya siku ya leo ama dakika ambazo zimepita. Bwana asifiwe. Maana ni mpya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufungue na nyinyi katika Yeremia 30. Napenda hili neno. Nalipenda. Yeremia 30 verse 16. Mko hapo? Nataka tuende pamoja ili tuelewe neno la Mungu na tukubali neno likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Maana pasipo neno, hii Biblia unaweza nyang'anywa. Bwana asifiwe. Unaweza nyang'anywa, lakini likikaa ndani ya moyo wako hakuna mtu atakuja kudelete. Bwana asifiwe. Kwa sababu limekaa ndani ya moyo wako. Mimi huwa ninasema na huwa ninasema mara mingi, hata kama hujui iko wapi, lakini tunajua imenenwa. Kristo alikuwa anasema na imeandikwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo likikaa ndani kwa wingi, hautazushwa na majaribu sana. Bwana asifiwe. Ni kumwambia shetani na imeandikwa. Na kama Yesu alishinda, hata na mimi nitashinda. Bwana asifiwe sana. Yeremia 30, Yeremia 30 verse 16 inasema, basi wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda na kufungwa. Bwana asifiwe. Basi wote wakulao wataliwa. Niseme nini? Bwana asifiwe. Wao wanaokutafuta kwa njia ambayo haifai. Bwana asifiwe. Wanakukula kisiri, wataliwa kisiri. Wataliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe ni mbegu ambayo ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini uhangaike? Ni kwa nini uteseke? Na Mungu wetu anatuambia sisi ni watoto wake. Bwana asifiwe. Ukipata mtoto wako anachapwa, si ni lazima utasimama uulize. Na ukiona imekuwa mbaya, si utashika kiboko? Uchape huyo anafanya nini? Anachapa mtoto wako. Utauliza kwanza. Lakini kama ni mtoto wako pia alifanya makosa, si pia utamchuna chuna? Lakini wote wakulao wataliwa. Bwana asifiwe. Asio magwethaga au wanaokutafuta kwa njia ambayo haitakikani. Bwana asifiwe. Wataliwa, wanakukulanga tu pole pole. Bwana asifiwe. Bila ya wewe kugundua unakuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wataliwa. Hilo ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Wote wataliwa na adui zako wote watakwenda kufungwa. Bwana asifiwe. Adui ambao ni wa maisha yetu, adui wa magonjwa. Bwana asifiwe. Wote watafungwa. Bwana asifiwe. Si huwa tunafungisha kila magonjwa, tunafunga kila magonjwa. Ni muovu shetani huwa anatuletea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si kuna wengine wanaweza kukutupia kama magonjwa. Haleluya. Sijui kama huko nyuma mnanishika. Wote wanaokula mpaka masomo ya watoto wetu. Bwana asifiwe. Kulikuwa kumetabiriwa ya kwamba Steve wewe utakuwa unaongoza darasani. Lakini kukatokea tu mtu hapo. Bwana asifiwe. Akawa anakunyang'anya hiyo namba, hiyo position yako. Bwana asifiwe. Bwana anasema bado wataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Kila mmoja wao na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Bwana asifiwe. Huyo ni Mungu anayesema wote wanaokufanya mawindo Bwana atawafanya kuwa mawindo. Wao wanakutegea mitego, Bwana anakutegulia, anaweka yake, yeye ndiye anaangamia. Kwa hivyo ndio ninasema tuwe tunafurahia baraka za wenzetu. Bwana asifiwe. Wakati mchungaji wetu alikuwa anasimama hapa, baraka zilianzia pale. Nakumbuka sana Pale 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 kwa mlango. Ukaomba kazi. Pale ndio ilianzia. Bwana asifiwe. Kama tungelidharau, tungefunguliwa na nani? Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi huwa nakumbuka matendo mengine, nasema Mungu si lazima aanzie mbele, anaweza anzia nyuma, anaweza anzia kando na kando. Bwana asifiwe. Mahali pote Mungu wetu wako. Bwana asifiwe sana. Na kila adui aliyekukusudia mabaya, katika jina la Yesu, ni neno linasema, si Mama Kamau. Bwana asifiwe. Ni neno linasema ya kwamba wote wakulao wataliwa, na wote wanaokufanya mawindo watafanywa mawindo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye ni Mungu anayethibitisha neno lake. Bwana asifiwe. Tuingia Isaya. Nimesema nitaenda tu kwa uchache tu. 41:11. Wacha tuanzie tena. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuanzie 10. Ati usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu. Hata wakikukula bado usiogope. Bwana asifiwe. Usiogope hao wachawi wanaokuwinda usiku, maana watakuwa mawindo. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Kwa hiyo asubuhi ya leo Bwana yu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nikutiaye nguvu. Bwana asifiwe. Hata ukipita kwa giza na unasikia kweli kuna mshtuko, unasikia ni kama utakutana na kitu, Bwana anasema usiogope, maana yeye ako pamoja na sisi, atatuongoza hata kwa hiyo giza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msijalishwe na chochote. Haijalishi ati fisi zimefichwa, zimefichwa, lakini si kuna hazina inayofunguliwa. Bwana asifiwe. Kwenye giza ambayo ndio watoto wetu watasoma kwa imani. Bwana asifiwe. Haijalishi ni muda gani watakaa nyumbani, lakini kuna siku utasikia mtoto wa fulani alipata bahati na akafanya nini? Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuke. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anaweza kukushika, akushike, mkifika mahali fulani danger itokee, pastor si atakuachilia? Na Mungu atakushika kwa mkono wake wa kuume. Kwanza na nini? Mkono wa right, mkono wa right. Kwa hivyo hatakuachilia, maana mkono wa right una nguvu. Bwana asifiwe. Atakushika kwa mkono wake wa kuume wenye haki. Bwana asifiwe sana. Tazama 11. Tazama wote wanaoona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Bwana asifiwe. Kwa sababu tumeshikwa mkono, utafadhaika nini? Na tazama wote wanaokuonea hasira juu yako. Bwana asifiwe. Mungu anakupea, mtu anaona hasira. Mama Shirika, Mungu anakubariki hivi. Wakati wale walibarikiwa, ukasikia mume wa Mama Grace ameenda, Mungu amembariki. Mama Gifton, Mungu akampea kazi. Kwa nini tuone hasira? Kwa sababu ya baraka za Mungu. Bwana asifiwe. Tunaweza ona hasira kwa sababu ya kile Mungu ametenda. Kwa hivyo tusifadhaike, bado tu ninawaambia msifadhaike. Wao wanaoona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Bwana asifiwe. Wao wanaoshindana nawe, hata kama wataenda kwa waganga hawatakuweza, hata kama wataenda kwa ushirikina mbalimbali. Bwana asifiwe.
Nyeusi, sijui toa mkia ya mbwa, hawataweza. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Watafadhaika, kwanza watafadhaika kwa sababu wamekutafuta, wamekutafuta kwa njia zote, lakini hawakupati. Ndiposa unaona wanaona hasira juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya masomo yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watatahayarika, hawatakuona. Huyo adui anayetaka kupambana na wewe kwa magonjwa ili usifikie destiny yako, unaifikia kwa utukufu wa jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ati watakuwa si kitu na kuangamia, wataangamia wenyewe, hawatakuwa na kitu. Bwana asifiwe sana. Kristo atukuzwe. Twende 12. Utawatafuta wala hautawaona wale wapiganao nawe. Bwana Yesu asifiwe. Utawatafuta, kuna siku utawatafuta mpaka kwa akili zako uwakose. Utakuwa unasema ni Mungu ndiye amenitendea haya. Wale waliokuwa kinyume na mimi, wale walioniendea kwa waganga, wale walioharibu kazi yangu. Bwana asifiwe. Utawatafuta na utawakosa. Bwana asifiwe. Utawatafuta wala hautawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa si kitu. Bwana asifiwe. Wale wanaopigana mpaka na kanisa watakuwa si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama Mungu alisema atajaza kanisa la CFF, mara ya kwanza nikiingia niliona tu kumejaa mpaka wapi? Huko. Bwana asifiwe. Na hata kupanuliwa, tutapanuliwa zaidi. Bwana asifiwe. Si mseme amen. Na amen kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utawatafuta hao wachawi wanaozunguka, ili Jumapili kusiwe na wageni, ili Jumapili kusiwe na utukufu wa Mungu. Tutawatafuta, tutawakosa kwa utukufu wa jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukijiachilia tu mbele za Mungu, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe. 13 inasema, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Bwana asifiwe. Hatutasaidiwa na mwanadamu, tutasaidiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika kazi yako, ambia shetani, mimi nasaidiwa na Mungu. Si kuna wimbo inaimba sisi ndio wale tuliobarikiwa. Mnaelewa? Sisi ndio wale tuliosaidiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bado tutazidi kutendewa mema, tutazidi kusaidiwa na Mungu. Licha tutajikuta ni kama tumefinyika, lakini unapokumbuka neno la Mungu ya kwamba usiogope, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume wenye haki, Bwana atakutendea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kitakuwa ni kinyume chetu. Hiyo Biblia tu inasema hakuna silaha itakayoinuliwa juu ya maisha yetu itakayofanya nini? Faulu. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunasema tuwe na wingi wa neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi siwezi sema shetani ana nguvu. Mimi ninajua Mungu ndiye ana nguvu. Bwana asifiwe. Hata Kenya yetu kile kinachoendelea, bado Mungu anaenda kutushika kwa mkono wake wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika Kutoka. Nataka kumalizia hapo 23:22.
23:22, sijui kama mmefika. Usiogope, maana tunaye mtetezi. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi: lakini ukiisikia sauti ya kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Bwana asifiwe. Ni pasta kweli aliandika. Bwana asifiwe. Ni neno la Mungu. Ati nitakuwa nini? Mtesi wa watesi wako. Na masharti hapa ni kwamba ukifanya nini? Kwa sababu kuna sharti ya kwamba ukiisikiliza sauti ya kweli na kuyatenda ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wanaokutesa. Kuna wengi wanakutesa. Bwana asifiwe. Hata kama tu si inaitwa nini? Wanatutesa kiroho na kimwili. Bwana asifiwe. Kuna watu hawataki hata uombe. Bwana asifiwe. Wanakufinya ili hata usiweze kuamka uombe. Wanakufinya ili usifikie utukufu fulani. Bwana asifiwe. Lakini ukiisikia sauti ya Bwana na kuyatenda ambayo amekuelezea, Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisikiliza sauti ya kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako. Bwana asifiwe. Atakuwa adui wa adui zetu. Bwana asifiwe. Wanaokunena mabaya, Mama Maina. Mama Maina alilinga. Mama Maina anajiona. Mama Maina sijui nini. Bwana asifiwe. Huo wimbo Bwana atawakataza. Bwana asifiwe. Ali anajulikana yeye ndio mwombezi sana sana sana. Bwana asifiwe. Wanajua hao pia nao ni waombezi kivyao, lakini hawamtukuzi Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Atakuwa watesi wa watesi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu, hata kiroho hawatakuona. Bwana Yesu asifiwe. Hawatakuona hata kiroho, kwa utukufu wa jina la Mungu, kwa sababu yeye ni muweza. Yeye ndio huwa anatuficha kwenye mabawa yake. Hatutaonekana na adui tutakapotuzingatia ya kwamba ninatakikana ushirika. Masaa yangu usilimiti Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tuna limiti Mungu. Leo ninaumwa na kichwa, siwezi enda kanisani. Isipokuwa niwe na jambo ambalo linaeleweka. Kama vile tumesikia mama bosi walienda safari na wakarudi, na tunashukuru Mungu maana hiyo safari ni mbali, si ya Tanzania. Labda ni mchovu na pia miaka pia sina ruhusu. Bwana asifiwe. Lakini sijasema wewe uliye kijana, wewe. Bwana asifiwe. Ukose kanisani kwa sababu jana ulichoka sana. By the way, mimi nilishukia hapa Thursday. Na bagi yangu nikaziweka pale na nikaingia hapa kanisani. Hata kama safari ni ndefu na ni mbali, lakini sitanikataza kuambia Mungu asante. Ninajua ni nini Mungu ameniandalia mbele. Na pengine alikuwa amengoja hiyo saa ya kumwambia tu asante na anipatie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wa kusikiliza sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Naye awe mtesi wa watesi wetu, wao wanaotulinda kama ndege, wao wanapurukanga hata na usiku, lakini hawatakuona, maana tumefichwa. Tumefichwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaendelea zaidi ya hapo, nitamuomba mchungaji. Bwana asifiwe, na niuseme mbarikiwe sana, na Mungu akutane na hoja za mioyo yenu, na kile ambacho mnamuomba kwenye siri na awapatie katika jina la Yesu, na milango ambayo haijafunguliwa ifunguliwe katika jina la Yesu, na ambaye kila vizuizi ambavyo shetani ametuzuilia ili tukafike upande huo mwingine. Na mbarikiwe na Mungu. Bwana awabariki sana.
Mhubiri ama si mhubiri? Si neno tumepewa. Neno la siku ya leo lilikuwa limeandaliwa ni hilo, ni kwa sababu Mungu wetu ni wa mpango. Tumpigie makofi mazuri anapoenda kuketi. Na shangwe na vigelegele kuletewa neno kutoka Bungoma, Kakamega, katika jina la Yesu. Mtoto umleavyo